Mimi nafikiri kuna umuhimu wa sisi kukaa chini kuhakikisha tunatengeneza mfumo kama wa kinchi wa kuanza kujua brain za taifa hili. Moja, zitusaidie kuchunguza siri za maumbile ya uumbaji wa Mungu. Lakini ya pili, tuhakikishe kwenye kuja viongozi humu ndani waweze kuja watu wenye akili sana. Nikueleze, wakati wa Uyunani dunia iliharibika sana mpaka vitabu vya Mungu viliharibiwa. Lakini akatokea mwanasayansi mmoja anaitwa Plato. Huyo jamaa alikuwa anatembea kwa kuangalia jua, anaangalia jua alafu mahesabu yanamjia kichwani. Wakati huo alipoanza kuja nayo mahesabu, wanafalsafa wote walikusanyika duniani, ndio wakaanzisha chuo kikuu cha kwanza Ulaya, ambacho walivyokusanyika ndipo waliosoma hicho chuo kikuu wakatoka, ndio maana Ulaya ikanyanyuka. Na aliamini nini? Aliamini ukifaulu hesabu na sayansi unakuwa kiroho na kimwili. Mwisho wa siku walipotoka wale watu waliosoma hesabu na sayansi ambao wamekuwa kiroho na kimwili, na ndio maana rais wetu anajua sayansi haiwezekani bila Mungu. Genius ni nini definition ukienda kwenye kamusi za sayansi? Genius ni mtu mwenye uwezo wa kuyaona siri za maumbile, siri za Mungu kwa kutumia nguvu za Roho Mtakatifu, akazileta duniani, akazibadilisha zikawa sayansi. Ndio genius. Ndio maana tunapofika mahali tuko kwenye gonjwa kubwa kama corona, rais wetu anaposema twendeni tukaombe, anajua tukiomba katika ulimwengu wa kiroho akili za binadamu zitapasuka na solutions zitaonekana kwa kupitia nguvu za kiroho, na zikija zikiletwa katika ulimwengu wa dunia namna hiyo tunaweza tukapata uvumbuzi wa tatizo kama la corona. Hayo ndio mambo yanayofanyika na watu wenye akili kubwa. Ndio maana mimi narudi nasema kwamba rais wetu tuna opportunity kubwa ya kufanya haya mambo ambayo katika akili ya kawaida ninavyozungumza hivyo, kwanza wengi wanaweza wasinielewe nasema nini, lakini katika akili ya kawaida inawezekana ionekane isiwezekane kufanyika. Lakini tukiwa na rais, waziri mkuu, spika kama wewe, ambayo dunia nzima inaelekea upande huu, nyie mnadhubutu kwenda upande huu bila kuogopa. Tukishakuwa na viongozi wakuu wanaodhubutu kufanya hayo, nataka kukuhakikishia leo, tukisema tunataka kwenda kuzitumia brain za taifa hili, tukaamua tukajenga taasisi za kitafiti kubwa katika taifa hili, tutaweza kufanya hivyo, kwa sababu kuna miradi mikubwa sana tumedhubutu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuifanya.